Shukran kabisa. Shukran kabisa Jane, niko moja kwa moja kutoka mji wa Voi hapa Taita Taveta, na kwa sasa ni kuwa kuna pilka pilka ya watu kujaribu kuweza kukimbia nyumbani, ambapo kwa sasa kama mpiga picha wangu Chris anaweza onyesha ni kuwa baadhi ya watu ambao walikuwa wako hapa wamejazana, wameweza kukimbia manyumbani, na kwa sasa hapa ni kuwa tunaweza ona tu ni madereva wa bodaboda ambao wako hapa kwa saizi, na labda ningependa niulize mmoja wao ni kwa nini hadi saizi hawajaweza kwenda nyumbani na yamesalia masaa machache ama madakika kidogo sana ili ifike muda ambao uliweza kusemekana watu wanafaa wamefika nyumbani. Labda ukisongea karibu unielezee kwa majina unaitwa nani, na labda unieleze wewe kwa nini hadi saizi uko hapa?
Kwa majina naitwa Jafeth Wambua. Tuko hapa katika harakati za kukimbia manyumbani kulingana na amri ya serikali, na changu kwamba ni kusema kana kwamba sioni kama hii ni suluhisho katika hili janga ambalo limeshika dunia mzima. Ni bora serikali wangetafuta njia mwafaka, kama ni kufungia watu at least wangetufungia hata kama ni wiki kama mbili hivi. Manake saa hii hata tukifungiwa saa hii, na mimi kwa maoni yangu naona hakuna tofauti, manake mimi huwa nalala saa 2.
Naam, shukrani.
Nalala saa 2 naamka saa 12. Hivyo hivyo ni kama kawaida vile programu yangu inakuanga kwa kila siku. Kwa hivyo sioni tofauti yeyote saa hii kuambiwa tulale saa 1 tuamke saa 11.
Naam, shukran kabisa. Labda jinsi ulivyosikia anavyosema, huyu ni mmojawapo madereva wa bodaboda hapa kaunti ya Taita Taveta, na nyuma yangu hapa pia naona madereva wako kwa wingi. Hadi sasa hatujaelewa ni kwa nini hawajaweza kuenda nyumbani, sijui wanangoja kubeba watu, na kwa sasa hakuna duka ambayo imefunguliwa na karibia kila mtu wametoweka katika mji huu wa Voi. Ni hayo tu ambayo tuko nayo kwa sasa, lakini tutakuwa tunakujuza kila wakati ambapo mambo yatakuwa yakiibuka, tutakuwa tunakuelezea. Kwako.